Amini. Hapa ndo kwenu. Au bado unahitaji kutumia fimbo yako? Kuanzia sasa unahitajika kutumia miwani, kwa maana sihitaji ajue mtu yoyote kama unaona. Hey!
Nimeona tena.
Umeona eh?
Nimeona.
Umeona?
Nilisema sitokuja kuona tena, mboni zangu leo zimesafishwa tena. Nilisema sitokuja kuona tena, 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 tena.
Mambo Chuga.
Ni aje wewe, mbona umekuja unajichekesha chekesha hapa? Kwani shida ni nini kwanza?
Asa nisikuchekee kwa nini? Wewe si mwanaume.
Mwanaume, mwanaume kwani hujui mimi bonge la mwanaume?
Kwani kazi ya mwanaume ni nini?
Ama story yako hayo unayesema, mimi siyaelewi. Kwanza wewe yani ndo kwanza yani kunifanya mimi niishi maisha mabovu, sawa? Kwa hiyo ni aje yako hayo peleka huko.
Hivi wewe Chuga, unakaa na Shu mara nyingi?
Wewe unataka kuharibu mfumo wa maisha yangu. Sikia nikwambie, Merina. Wewe jichenge mwanangu, yani sasa
Shu hakupendi na ana mwanaume mwingine tofauti na Kapipi.
takuwa sina bahati ya kuwa na mamanzi ya isi.
Sio kwamba hauna bahati. Shu ndo hakupendi.
Basi acha mimi nitafute hela Melina.
Kwa nini tusitafute wote tujenge maisha?
Wewe anakufanya kitu mbaya wewe. Wewe jichenge.
Mimi hapa siondoki. Alafu Chuga, hebu jiongeze basi. Kwa hiyo hujui kwamba mimi nimemaanisha nini? Wewe ni mwanaume mzuri, mwanaume mtanashati. Sasa unaanzaje kuwa mkali?
Ukali mwanaume kaumbiwa wewe ni aje? Alafu sikia yule manzi wangu Shu, sio unamtamka tamka, mimi nitakuja nikukate mapanga wewe.
Chuga sikia, nahitaji kuanzisha maisha mimi na wewe.
Unanihitaji au sio? Baridi basi jichenge, kama vipi siku nyingine mimi mwenyewe nakuja kukutafuta. Si unanipenda?
Chuga, acha jeuri. Umeachishwa kazi siku hizi unadangadanga tu mtaani. Mimi ninakufuata na kuambia ukweli wangu hauhitaji kunielewa. Hivi leo na kesho kutwa nikapata kazi, nikaja nikakwambia Chuga kuna kazi sehemu nenda kafanye nzuri hata zaidi ya hiyo ulikuwa unaifanya.
Wewe jichenge. Oya.
Yaani kabisa unataka uvue buti umpige mwanamke.
Nakupiga na ili ndukula wewe poko kujisahau.
Chuga sikiliza. Mimi hapa siondoki. Si umenielewa? Labda uondoke wewe.
Alafu kingine, unajua kwanza wewe ni mwanaume mtanashati. Kwani Shuga kupa nini ambacho mimi nitashindwa kukupatia Chuga? Kwangu utapata kila kitu.
Mbona kama unaonekana wewe umetumika sana? Eh?
Nimetumika?
Ndio.
Nimekonda tu kwa ajili ya kazi.
Na mimi nikajua ni yale maniaje machalio na kazia.
Wifi? Wifi? Yaani mimi nataka nijue swala moja tu. Haiwezekani kila siku Melina, kila siku. Sababu ni nini? Kumbe wewe unajua tatizo ni Melina. Mwanangu kapata upofu kwa sababu ya Melina. Kazi yako kukumbatia tu. Tatizo lako ni nini? Una nini ifi yangu? Sifa iko wapi? Tumempoteza kizembe kabisa. Mwanangu kaunguzwa moto. Mwanangu katumbuliwa macho. Yote haya kasababisha nini? Chako mwenyewe, cha moyo wako mwenyewe. Mwanangu anateseka, anapata shida kila kukicha. Una nini wewe ifi yangu? Usitaka kuelewa na mwangalia mtu. Unamkumbatia, unamhusu Melina. Una tatizo lako lingine. Haiwezekani. Mwanangu kapipi kila siku msikosi mwisho. Ifi yangu una lako jambo. Melina ndio sababu ya kuondoka mwanangu, mka mwanangu Husna.
Hey! Ishia hapo hapo. Mwangalie vile. Hata haya huna wala hujui aibu wewe. Huyo mtoto unayemsema hapa ndani mwanao ameanza kuumwa na macho lini?
Yaani wewe Bichifu unathamini watu baki kuliko watu wa ndani kwako. Unanidharau mimi mume wako nilokuleta hapa mjini tulozaa wote watoto
Hivi usinitafute wewe. Usinitafute cha undani. Nitakuja kukunyonga wewe siku moja.
kwa sababu ya mtubaki. Huyo Melina ni nani?
Funga mdomo wako. Usinione nimenyamaza ukaona nimeishiwa maneno. Nguvu ninazo na naweza kufanya chochote. Siku ile umekaa unafikiri sijui. Umekaa kule nje mwanangu anaungua na moto. Na wewe ndio ulitega ile chai ya ungue mwanangu.
Ha, we Sofia.
Funga mdomo tena koma kama ulivyokoma nakwambia wewe. Unajielewa wewe kweli wewe? Wewe unajielewa kabisa kwenye kichwa chako? Unamjua yule binti wewe? Nakuuliza, unamjua Melina? Unamjua?
Kama kweli mwanamke akipata kipya cha zamani hakina thamani. Unanidharau mimi mume wako. Inafikia hatua unataka kunipiga mimi maosa kwa sababu ya Melina. Melina ni nani wako huyo? Mwanamke huyo kweli mbona unashindwa kujitambua? Kumbuka mimi na wewe tulipotoka.
Sitaki unijibu. Ulivyokuwa unaongea unaona mimi nimeongea hapa? Kaa kimya wewe. Tena ungemjua yule Melina wewe, ungemheshimu wewe na kumlamba miguu yake. Kwa taarifa, nimesema usiongee.
Yaani
Funga mdomo wako. Muache kama alivyo. Umeshindwa kumsaidia mwanao. Acha kuongea maneno madogo madogo ambayo hayakuhusu. Mwache yule binti. Wewe hayakuhusu. Amemroga Kapipi, wewe haikuhusu. Nisikilize vizuri. Wewe amka asubuhi, kula, kunya, basi. Ndio kazi yako iliyokuwa humu ndani. Masuala mengine niachie mwenyewe. Sivyo ule mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Sitaki kukuona. Yaani kuanzia leo ukimkuta Melina, umuheshimu na umuogope kama umeona kituo cha polisi. Wewe mwanamke usiniache nikaamka hapa.
nafikiri mimi nauogopa. Wewe, najua hiyo.
Anti, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje? Mwanangu. Shangazi yangu. Shangazi.
Ndio.
Yaani nilichokuitia hapa, upofu kwako wewe yanasababisha mambo mengi katika familia yako. Yaani imefikia hatua mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Umenikumbusha kitu. Hivi mwanangu Konki, mbona simuelewi siku hizi?
Ndio maana akatanguliza kusemaje, upofu wako umesababisha mambo mengi yanakuwa hayaendi. Konki sasa hivi amekuwa ni mzururaji. Konki amekuwa haeleweki. Ukiuliza anasema anaenda kumtafuta mama yake. Na mimi nishamwambia Konki, mjukuu wangu, kaa kwa kutulia mjukuu wangu. Mimi bibi yako nipo. Haiwezekani upite kwenda kumtafuta mama yako aliyakuwa sisi tuko hai. Lakini Konki haelewi wala asikii. Hapa ninavyoongea Konki hayupo. Ameenda kumtafuta mama yake.
Sasa anti, ina maana mpaka mtoto namtafuta mama. Nyinyi watu wazima mnafanya nini?
Shangazi, hiyo inaeleweka. Cha kulisi kinazidi. Mwanao ukimwambia kitu kama baba yake alivyokuwa mdogo, kalisi kila kitu, haelewi nini wala nini.
Unajua sasa hivi kuna wezi wa watoto. Mtoto akitembea ovyo ovyo, kuna watu wasiojulikana. Wanaweza akamchukua mtoto akampitia, ikawa hasara kwetu sisi na familia nzima. Kwa hiyo jaribuni kumsaidia mwanangu ili hata kama ndio anaenda kumtafuta mama yake, kuwe na mtu mzima pembeni yake, mnamtafuta kwa pamoja, kuliko kukaa hapa nyumbani, kwa sababu mimi sioni, na hivyo ndo ishakuwa. Siwezi kukataa tena kusema kwamba eti nitaona hivi karibuni, hapana, kwa sababu imeshashindikana. Nilitamani hizo kafara ambazo mama ametumwa zingepatikana, maana hata mganga mwenyewe kashatokomea, simuelewi mama, simuoni mganga. Nitamani na mimi niwe ninatembea nikamtafute mke wangu Husina, nikamtafute mwanangu na nikamtafute Shifa.
Mwanangu Kapipi, usizungumze hivyo.
Wewe tena unataka nini?
Melina, si nilikukataza kuwa na mahusiano na binadamu?
Unawezaje kunikataza kwamba mimi nisiwe na hisia na binadamu? Angali nilishia kuambia kwamba kila mtu amekamilika. Huwezi kunizuia nisiwe na mahusiano na mtu, kwa maana mwenyewe damu yangu bado inachemka na nina hisia pia. Kama hutaki, basi na mimi pia kazi yako sihitaji.
Hapo ulipo nipo ndani yako. Je, unataka ukiwa muhuni na mimi niwe muhuni?
Chagua moja. Uniruhusu niendelee kuwa na mahusiano huku ninaifanya kazi yako, au kama hutaki tumalizane hapa.
Ni ngumu kuiacha kazi yangu, ingalikuwa mababu washakupenda na tayari unafanya kazi ya okozi. Endapo utapokataa kufanya kazi yangu, lolote litalokuja kukukuta usije ukanilaumu.
Mbona kama umeniingiza kwenye gereza huru lisokuwa na mahakama? Na ipi hatima yangu?
Unaniumiza shangazi yako. Nikikuwa na mwanangu ukiwa unapata shida, nikikuwa na mwanangu unapata tabu, roho inaniuma. Ninapokuwa na mwanangu nahangaika. Mwenyezi Mungu, hebu mjalie mwanangu apate kuona ili mambo yake yafanikishe.
Hapana shangazi, usilie. Nasikia sauti yako inaendana na machozi, kwa maana unaweza ukalia tusipate suluhisho. Suluhisho ni kuyafanya yale yanayohitajika kufanyika kuliko kukaa hapa na kuanza kulia, maana machozi yanatoka lakini maumivu hayatoki na yanabaki kuwa pale pale. Kapipi haoni, mama yake Konki hayupo, Husina hayupo, eh? Watu muhimu kwangu mimi hawapo tena, na si kwamba sisi tumewafukuza. Kwa hiyo cha msingi haina haja ya kulia, maana ukilia wewe mama, mimi nitafanyaje? Atalia Bichifu ambaye ni mama yangu, atalia Dola ambaye ni mdogo wangu, atalia Konki. Kwa hiyo unajikuta saa nyingine hao machozi tukiyakusanya hatuwezi kukamilisha hata lita moja, na hatuwezi kuyatuma yakatuletee Shifa au Husina. Kwa cha msingi ni kupambana sisi kama sisi, maana machozi hatusaidii lolote shangazi. Laiti angekuwa anatusaidia misibani, watu wangekuwa wanalia na watu wakafufuka kutoka majenezani.
Nakuelewa mwanangu, lakini haiwezi kustamilika hiyo, haivumiliki. Roho baba, roho baba inatapatapa roho yangu. Endapo ninapokuona mwanangu unapata shida. Kapipi leo umekuwa sio kukaa hivi, umekuwa mlemavu wa macho. Ukipita watoto 2000 unashindwa hata kuwaona. Misambwanda ile mwanangu ulikuwa unaisifiaga kipindi hicho. Mwanangu ukiangalia vitoto vile vyeupe vyeupe mwanangu ulikuwa ukiviona macho alikuwa anakutoka. Sasa hivi mwanangu huwezi kuviona tena. Walikuwa akipita alikuita mwanangu Esamboi. Nilikuwa najivunia. Nimesema nimezaa Alshababi. Kila kona mwanangu kapipi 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 Ensamu kapipi Ensamu. Uensamu leo umeenda wapi baba? Ushalobalo ule uko wapi? Nazi uzioni tena mwanangu kwenye mikwezi. Wala zile embe za mzee Juma kule. Wapi kule? Huwezi kuziona tena mwanangu. Kariakoo naponipelekaga tena huwezi kuona. Mwanangu, ina maana hutaweza tena kunipeleka Kariakoo kwenda kuangalia ile migorofa, ili mradi unipandishe kwenye gari uweze kuniendesha kama ulivyokuwa unaniendelesha na kunipeleka kule Kariakoo kulipotoka na ule mjengo. Mwanangu, niambie kwanza, ufanyeje baba mpaka ninashindwa kuzungumza? Sielewi mwanangu.
Kama nilivyosema anti, unaweza ukalia hapo afu usipate hata mkusanyiko wa machozi hata kijiko, ukapata nusu ya kijiko. Unahisi utatuma machozi kwenda kumtafuta mke wangu au kurejesha nani maelewano ya baina ya mimi na Husina? Nitafute Husina. Sasa anti, mimi naenda ndani.
Sawa mwanangu, wala usijali, kapumzike tu baba.
Ai.
Hana wazimu huyu mshenzi huyu. Yaani mimi nitoe hapa ngwangwala zangu niende nikatafute mke wake kuuliza nini? Oh, konki. Hey. Yaani mimi nikae niache kukaa kurelax, kufanya habari zangu, nikamtafute mke wake na usu. Aende mbele huko. Macho yenyewe hana kwanza kashakuwa kipofu. Hebu nikae niangalie TV yangu. Leo tena mziki wa leo mkali. Mimi kutoka Ugautete ningeonaga wapi vitu kama hivi jamani.
Mwanangu Melina,
Niambie mama.
kwanza nakushukuru sana kuwa na imani hiyo ya kutaka kumponyesha mwanangu Kapipi. Lakini mwanangu ana wasiwasi na wewe. Anataka ajue kwamba wewe ni imani gani, kwa sababu asije akapokea tu haraka haraka kumfanyia msaada ikaje ikawa baadaye matatizo.
Mama, mimi ni Mkatoliki.
Kabisa.
Ndio.
Wewe ni Mkatoliki.
Ndio, mimi ni Mkatoliki.
Sasa mwanangu, huo uwezo wa kuponya nguvu za giza umeutoa wapi kama wewe ni Mkatoliki?
Hizi nguvu mama, mimi nilizaliwa nazo toka mchanga.
Melina mwanangu, kweli
Ndiyo mama, hizi nguvu nimezaliwa nazo, nimekuja kuzijua mimi baada ya kuwa mkubwa.
hauhusiani na kitu chochote?
Hapana, mimi namsaidia tu mtu kwa wema wangu, kwa maana mwenyewe hizi nguvu nilizaliwa nazo, sikutoa chochote.
Basi mimi nitashukuru sana mwanangu. Hebu jitahidi kadiri ya uwezo wako umsaidie mwanangu.
Usijali mama, Kapipi atakuwa sawa na nina imani kwamba familia yenu itarudi kama zamani.
Kweli mwanangu,
Ndiyo mama, nakuahidi hilo.
mimi sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa.
Sawa mama.
Mwanangu.
Nimekuita hapa, lengo ni moja. Katika mawazo yangu nimeamua kuamua shangazi hatakiwi kuwepo katika nyumba yangu.
Hey, we mtoto, mbona umechukua uamuzi mkali namna hiyo?
Kila kitu lazima kiwe na maana yake. Mimi maana yangu niliyoifikiria kuhusu shangazi, nimewaza kwamba hatakiwi kuwa katika nyumba yangu mimi hapa.
Hivi hujui yule ni baba yako wewe?
Awe babu, ukweli huzungumza. Kwa hiyo mimi nilichokiamua ndo hicho, sina nilichokipindisha mama yangu.
Mwanangu, hivi umeyafikiria maneno unayoyaongea? Utapata laana unajua. Ni kikubwa mno kipi alichokifanya ambacho umekasirika kiasi hicho mwanangu?
Mambo mengine sijui kwa nini, sababu ni nini, utakuja kunielewa huko mbeleni baada ya kuamua hivyo.
Basi mwanangu, wewe ndio mwamuzi, mimi sina la kuamua. Huu mji ni wako, unaamua chochote unachokitaka. Siwezi kukuingilia, hayo ni maamuzi yako.
Cha kufanya na cha kunisaidia ni kwamba atakapokuwa ameingia hapa au atakapokuwa ameonekana hapa, unatakiwa kumpokelea nje na hatakiwi kukanyaga hapa. Kwa hiyo naomba nisaidie kumfikisha huu ujumbe kwamba mwanao amesema hutakiwi kuishi hapa tena.
Haya, mimi nitatekeleza mwanangu, kwa sababu umenituma, mimi nitalifikisha. Hakuna shida baba.
Basi mama, mimi nitashukuru kama ukinisaidia hivyo. Halafu nilikuwa nasikia unaongea na sauti kama unaongea na Melina.
Kweli mwanangu, ni Melina nilikuwa nimemuita nimuulize kuhusu masuala ya imani yake.
Ndio.
Yeye anatumia imani gani?
Ndio.
Kama ulivyosema siku ile, tusije tukaja tukaingia kichwa kichwa, kumbe imani yake sio nzuri.
Ndio. Ndio.
Sawa mwanangu. Na kuomba mwanangu, jivunie kumjua Melina. Melina ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kukusaidia matatizo yako. Kwa hiyo usiogope imani yake. Ni imani ambayo haina shida wala haina matatizo.
Melina simjui, hanijui, lakini amekuja kunisaidia baadhi ya vitu vingi sana. Kwa hiyo nina haja ya kusema kwamba naishi na watu vizuri.
Sawa baba.
Ila sasa unatakiwa kuelewa kabisa, mwema huja kama mbaya na mbaya huja kama mwema. Kwa hiyo tuna haja ya kumpa muda wa kumtafakari zaidi Melina, kwa sababu kuna mtu anaweza akakwambia nakupenda, halafu huku anakuenjoy ili aweze kukupata kukufahamu vizuri zaidi.
Unaenda?
Sasa maswali gani unaniuliza?
Nakuuliza unaenda wapi?
Ndani.
Kufanya nini? Unafikia habari zako hatunazo eh? Kizingiti mwisho hapo hapo uliposimama. Nisubiri uone.
Jamani. Wewe Bichifu. Bichifu. Utani gani unaoleta hapa? Wewe Bichifu we. Bichifu. Asa utani gani huu?
Mwanangu, nimekuambia kuanzia leo hapa ndio mwisho wako.
Inatakiwa usamini mtoto wa mwenzako. Hata wewe hapo ulipo una kizazi, wewe ni mwanamke, utaenda tu leba Melina.
Mwanangu kitu gani kimemkuta kweli Melina? Ona mwanangu, hasa mimi najua naenda kumweleza nini dokta.
Angel, sio muda wa kulaumiana. Tumpeleke kwanza Konki hospitali, haya mengine tutakuja kuzungumza. Sawa Angel?
Mke na gari ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo we baba Konki, unathamini gari kuliko mimi?
Gari inauzwa, mke hauzwi. Heshimu. We mahali yako nimetoa milioni 2. Kama wewe kwenye gari napata zaidi ya 10. Leo nashindwa kuthamini kitu kama hiki. How comes unaharibu gari yangu?
Nimekuzalia watoto, hiyo gari inaweza kukuzalia nini? Unathamini gari, chombo cha moto ambacho ni hatari kuliko mimi kweli? Nimefunga na wewe ndoa mbele ya watu, nikaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kama tutavumiliana kwa shida na raha, lakini leo hii unanikataza gari yako.
Elewa hivyo hivyo.
Ama kweli nyewe wanaume mkipata mnabadilika. Kipindi hujapata hiyo gari ulikuwa huna kiburi kiasi hicho. Saizi una gari unajikuta we keki.
Tena keki kweli, keki ya Mlimani City, sio ya Mbagala wala Kariakoo. Mlimani City ya bei. Keki 1,500,000 unakula utamu mara moja.
Unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh.